Shalom, shalom mwana wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni neema na kibali mbele za Mungu tupate kuzungumza habari njema za neno la Mungu. Na zaidi sana Bwana amenipa nafasi nizungumze na nafsi ya mtu yule ambaye yuko na maono ndani yake, na katikati ya maono anatamani kufikia katika hatima ya yale anayoyaona juu ya maisha yake, juu ya kazi za mikono yake, juu ya baraka zake, lakini juu ya ile sauti anayesikia ikizungumza naye ndani yake kwa habari ya maisha yake ya mafanikio. Na katika mambo haya ninataka tuangalie zaidi neno la Mungu linazungumza nini kwa habari ya mafanikio ya maisha yetu wanadamu. Lakini zaidi sana tukilitazama neno la Mungu linaposema Bwana ataibariki kazi ya mikono yetu. Watu wengi wanaposikia habari ya Mungu kuibariki kazi ya mikono yao, wanaamini tu katika hali ya kwenda madhabahuni, kuombewa, kubarikiwa, akatoa sadaka yake, akitoka pale anachosubiri ni kuona muujiza wa baraka za kile alichokiomba, muujiza wa baraka za kile alichotamkiwa, muujiza wa baraka za neno la kinabii na neno la mpakwa mafuta kutoka kwenye madhabahu takatifu ya Mungu aliye hai. Ni kweli Mungu litazama neno lake ndani ya watumishi wake ili apate kulitimiliza. Lakini kuna kitu muhimu sana ambacho watu wengi sana wamekiacha, hawakifanyii kazi kwa uaminifu. Lakini Biblia inakitazama kwa uaminifu sana. Nacho ni bidii katika kazi ya mikono yako. Bidii katika kazi ya mikono yako na kufanya mambo kwa juhudi au kwa ushujaa pasipokuwa na moyo wenye uregevu ndani yako. Ndilo neno ambalo majira haya ninatamani nizungumze na wewe mwana wa Mungu ambaye unasikiliza neno la Mungu hili na kufuatilia kwa kutazama na kulisikia kwa makini na kulitia moyoni mwako. Liwe baraka, litasaidia na litakuwezesha kupokea kile ambacho umetamkiwa, kupokea kile ambacho umebarikiwa, kupokea kile ambacho Mungu ameachilia mafuta ya kitume, kinabii, na hata kupitia makuhani na madhabahu yake takatifu, na hata kupitia sadaka ambayo umepanda mbegu ya imani ndani yako, kwa sababu kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Watu wengi sana leo wamekuwa wakidhani injili za utajiri ni utapeli. Wamekuwa wakidhani injili za kubarikiwa ni kama utapeli fulani wa baadhi ya watumishi wa Mungu kujitafutia manufaa yao wenyewe. Kumbe ni maandiko matakatifu yanazungumza juu ya hilo, na ni nguvu ya imani inayoleta matokeo, kwa sababu imani itendayo kazi siku zote ni imani yenye kuleta matokeo. Lakini si dhamira yangu nizungumze zaidi juu ya imani itendayo kazi, ila dhamira yangu nizungumze nawe mpendwa mwana wa Mungu juu ya lile jambo muhimu sana ambalo tumeliacha baada ya kupokea matamko ya kinabii, tumeliacha baada ya kupokea matamko ya kikuhani na kutiwa mafuta matakatifu katika madhabahu takatifu ya Mungu, na baada ya kupanda mbegu ya imani, kutoa sadaka ya kupanda mbegu ya imani, mtu anarudi nyumbani, anakaa, hafanyi bidii kwenye kazi zake, anasubiri kuona muujiza umetokea, anasubiri kuona magari yametokea, anasubiri kuona mafanikio yametokea, anasubiri kuona maisha yake yamebarikiwa, anasubiri kuona ndoa yake ghafla imetokea amani, anasubiri kuona watoto wake wakifanikiwa shuleni, na kama mwanafunzi anasubiri kuona anafaulu mitihani. Jambo hili ni muhimu sana, lifuatilie, lisikilize kwa makini, litakusaidia, litakujenga, litakuimarisha. Wakati mwingine tunaweza tukasema tumerogwa, wakati mwingine tunaweza tukasema ni shetani ameingilia kati maisha yetu. Kumbe tumeshindwa tu kutumia maandiko matakatifu vile ipasavyo na vile ambavyo Mungu amekusudia. Tuangalie kutoka kwenye kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari ule wa 3 na mstari ule wa 4, tuweze kuona vile maandiko matakatifu yanazungumza juu ya neno la Mungu na ahadi ya Mungu kwenye maisha yetu sisi kama wana wake. Tuangalie kutoka kwenye kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 3 na mstari wa 4. Biblia inasema, Bwana hataiacha nafsi ya mwenye haki ife njaa, bali tamaa ya mtu mwovu huisukumia mbali. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirishwa. Kumbuka maandiko matakatifu yanasema Bwana hatoiacha haki ya mtu hataiacha nafsi ya mtu mwenye haki ikafa njaa, Nafsi ya mtu mwenye haki daima hula mema ya Mungu kwa sababu ya ile haki ya Mungu itendayo kazi ndani yake, ile haki ya amani, haki ya neema. Kumbuka kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 31 32, Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, je, ni nani aliyeko juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake wa pekee, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Yaani tulipopewa neema ya wokovu, tulipopewa neema ya uzima, tulipopewa neema ya kuokolewa kimwili, kiroho, tulipokea na neema ya kubarikiwa katika mambo yote ndani yake Yesu Kristo, kwa sababu vitu vyote tunavyoviona na visivyoonekana, vile vilivyoko juu mbinguni na vilivyoko hapa duniani, vyote vilifanyika kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo anayepokea neema ya wokovu kwa kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Biblia inasema tunakirimiwa mambo yote pamoja naye. Sasa tunapokuja kwenye ishu ya baraka, tunapokuja kwenye ishu ya mafanikio, tunapokuja kwenye ishu ya kuinuka, tunapokuja kwenye kufikia kwenye nyakati za kutimia kwa maono na makusudi yaliyopo kwenye maisha yetu, jambo hili ni muhimu sana, ni bidii na moyo usio na ulegevu ndani yako. Kumbuka anasema atendaye mambo kwa mkono mlegevu, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, maana yake hafanikiwi. Anayependa usingizi. Mahali fulani katika Mithali 6 mpaka 11, Mungu anazungumza kwa habari ya kupenda usingizi. Mtu anafanya kazi kidogo analala sana, anafanya kazi kidogo anachati sana, anafanya kazi kidogo anapiga story sana na watu bila kuzingatia muda, bila kuangalia muda, bila kuangalia mambo gani ambayo yeye anayafocus ndani yake. Lakini hili ndio tunazungumza habari ya ulegevu. Umepokea baraka sawa, umetamkiwa unabii sawa, nenda kafanye kazi kwa bidii, nenda tumika mahali ulipo. Kama kwenye ofisi, fanya kazi kwa moyo wako wote. Kumbuka hata Biblia inazungumza kwa habari ya mahusiano yetu na Mungu, ili tuweze kumuona Mungu. Watu wanadhani upako ni kama miujiza fulani, wanadhani upako ni baada tu ya kuwekewa mikono ukajazwa Roho Mtakatifu, ukitoka hapo basi una upako, unaweza ukanena kwa lugha, unaweza ukasababisha milima ing'oke, unaanza kukemea mapepo, unanena kwa lugha, unaanza kusema kwa imani nimeambiwa nitang'oa milima. Hapana, sikiliza, Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Tafsiri yake bidii na juhudi binafsi inahitajika, lakini pia mambo ya ufalme wa mbinguni, utajiri, mafanikio, baraka, maisha mazuri, ndoa nzuri, ndoa yenye amani, watoto wenye baraka kwenye familia, wanatokana na juhudi ambayo ni baraka kutoka juu mbinguni. Na neno la Mungu linasema ufalme wa mbinguni ni wenye nguvu, watakaoteka ni watu wenye nguvu. Maanake watu walio hodari, watu walio na moyo wa ushujaa, watu ambao wenye bidii ndani yao. Gideon anaambiwa, Gideon, wewe ni shujaa. Maandiko yanamtambua Gideon kama shujaa, lakini Gideon anapoingiwa hofu anasema usiogope. Joshua anakuja na anaambiwa katika ile Yoshua 1, uwe na bidii na moyo wa ushujaa, usiogope. Maana yake nini? Unahitaji kufanya mambo kwa bidii, unahitaji kujituma, unahitaji kujikana, unahitaji kufanya mambo kwa nguvu. Hata tunapozungumza utajiri, Mungu anapobariki kazi za mikono yako, nenda kafanye kazi, tutumike. Hata mtumishi wa Mungu naye nitazama, Mungu haji tu kimiujiza miujiza, haleti tu mafanikio kama miujiza, anahitaji moyo wenye bidii ndani yake. Nafsi ya mwenye haki, nafsi ya mtu mwenye haki, nasema katika ile Mithali 10:3, nasema Bwana hataiacha nafsi ya mtu mwenye haki ikafa njaa, lakini moyo wenye tamaa, moyo wenye tamaa huo Bwana hutupilia mbali. Kuwa na maono na hauna kazi, kuwa na maono na hufanyi juhudi, hiyo ni tamaa. Kutamani mali nyingi na haufanyi kazi, hiyo ni tamaa. Kutamani kumiliki magari, majumba ya kifahari, ndoa yenye amani, na ndani ya ndoa hauna nidhamu ya ndoa, huo ni mlango mojawapo ambao shetani anautumia kukupiga na kukupumbaza. Na Biblia inasema mtu mwenye tamaa hutupiliwa mbali. Leo watu wengi wanatamani kuona magari kwenye maisha yao, wanatamani kuona majumba ya kifahari kwenye maisha yao, wanatamani kuona wanamiliki fedha na nyingi kwenye maisha yao, lakini kamuulize ana maono gani juu ya maisha yake. Unakuta maono na kazi yake au maono na bidii alionayo ni vitu viwili tofauti kabisa. Tuangalie pia kutoka kwenye Mithali sura ya 8, tuone Biblia inazungumza nini hapo. Mithali sura ya 8 mstari ule wa 17 na mstari wa 18, maandiko matakatifu yanasema, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Neno bidii bado linaendelea kutajwa. Mali, fedha, uchumi, baraka, upako, ongezeko la nguvu za Mungu, ongezeko la imani. Mambo yote yanatendeka kwa imani, sawa. Biblia inasema mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani yake, lakini ndani yake lazima awe na moyo wenye bidii na wenye ushujaa ambao unafanya mambo si kwa mkono ulio mlegevu. Hata mimi mtumishi ninayezungumza na wewe, ili nguvu za Mungu za kukubariki ziwepo ndani yangu, lazima nidumu kufunga na kuomba na kuutafuta uso wa Mungu kwa bidii. Na Biblia inasema anitafutaye uso wangu kwa bidii ataniona, nami nitaonekana kwake. Hata unayenitazama sasa hivi, wewe unayenisikiliza, wewe unayeshiriki nami huduma hii, majira haya unashiriki neno hili la Mungu, ukiutafuta uso wa Mungu kwa bidii, Bwana ataonekana kwenye maisha yako. Bwana ataonekana kwenye kazi yako. Bwana ataonekana kwenye familia yako. Bwana ataonekana kwa watoto wako, kwenye nyumba yako. Kumbuka, angalia kwenye kitabu cha Zaburi ya 112 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Biblia inasema, haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Asema wazao wake watakuwa hodari duniani na nyumbani mwake mna utajiri mwingi na mali. Lakini angalia, kwanza kumcha Bwana, pili kupendezwa na maagizo yake, tatu wazao wake watakuwa hodari, hawatakuwa walegevu, ni lazima wawe hodari. Alafu anasema nyumbani mwake mna utajiri mwingi na mali, lakini ni kwa wale ambao walio hodari na kufanya mambo kwa mkono usio mlegevu. Ukisoma mstari huu wa 18 anasema utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Utajiri na heshima ziko kwa Bwana, naam utajiri na ule udumuo na mali idumuyo. Manake nini? Mtu unayetafuta mali kwa milango kwa njia nyepesi nyepesi tu, kwa kutaka tu uwekewe mikono ubarikiwe, na kazi ya mikono yako hauna bidii nayo, kazi ya ofisi hauna bidii nayo, na wako watu wanawaendea waganga wa kienyeji ili wapate mali, ili watafute nyota, ili watafute kufanikiwa. Nataka nikueleze mwana wa Mungu, mafanikio yako kwa Bwana. Utajiri na mali vyapatikana kwa Bwana. Kuinuliwa kwapatikana kwa Bwana. Upako na ongezeko na nguvu za Mungu zapatikana kwa Bwana. Kumbuka hata Yesu wanafunzi wake alimwendea katika ile Marko 11, Marko ile 9 mstari ule wa 14 pale, walimwendea wakamuuliza, Bwana, mbona huyu hatukuweza kumtoa? Yesu akamwambia, namna nyingine haiwezekani isipokuwa ni kwa kusali na kwa kuomba. Maana yake aliwataka wawe na bidii. Kwa nini wakati mwingine Yesu anawaagiza wanafunzi wake kufunga? Wakati mwingine anawaambia imewapasa kumuomba Mungu usiku na mchana, wasikate tamaa. Ukiangalia ile Luka 18:1. Kwa nini? Kwa sababu juhudi inahitajika, maarifa yanahitajika, uweledi unahitajika, ushujaa unahitajika, bidii inahitajika. Na mwisho nikwambie, Bwana abariki kazi za mikono yako. Lakini kumbuka, maono yote ya mtu mwenye haki wa Mungu yanaambatana pamoja na moyo wenye bidii, roho inayojituma ndani yao. Niseme Mungu hata kupungukia. Kumbuka Biblia inasemaje katika ile Mithali 10:3, nikukumbushe. Biblia inasema Bwana hataiacha nafsi ya mtu mwenye haki ikafa njaa, bali moyo wake mtu aliye na tamaa hutupiliwa mbali kabisa na Mungu wetu. Nafsi yako uliyemtumaini Bwana haitaachwa, Mungu hatakuacha. Tumalize kutoka kwenye kitabu cha Mithali sura ile ya 16 mstari ule wa 3. Niseme maandiko yamesema hivi: mkabidhi Bwana njia zako, mkabidhi Bwana kazi zako zote, na mawazo yako yatathibitika. Mungu akubariki sana mwana wa Mungu, na kutakia heri na neema na kibali cha Mungu. Mkono wa Bwana Mungu uwe pamoja nawe kukuongoza, kukubariki. Shetani hana nafasi, wala usiogope. Adui hata ikaribia hema yako, adui hata karibia kazi ya mikono yako. Kumbuka neno la Mungu linasema, nyumbani mwake mna utajiri na mali nyingi. Yule mtu mwenye haki na apendezwaye sana na sheria ya Bwana, mwenye kuutafuta uso wa Mungu kwa bidii na kwa moyo wake wote. Mimina moyo wako kwa Bwana, mtafute uso wa Mungu kwa bidii na Mungu atakubariki. Usiogope. Mungu akiwa upande wako, hakuna aliyeko juu yako. Ibarikiwe kazi ya mikono yako, ibarikiwe ofisi yako, Ibarikiwe nyumba yako, ubarikiwe utajiri wako, yabarikiwe maisha yako, ubarikiwe huduma yako, barikiwa katika chochote ukifanyacho katika haki ya Mungu na kwa moyo wa bidii, na mkono wa Bwana Mungu utakuwa pamoja nawe kukubariki na kukuongoza. Tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya nafasi na majira ambayo umetupatia. Liinuliwe jina lako takatifu, na naachilia nguvu na neema na baraka katika hekima hii ambayo Bwana umeachilia kupitia Mithali kwa habari ya utajiri na heshima na mafanikio na haki ile idumuyo sana ndani yetu inayopatikana kwa njia ya imani, kama ilivyoandikwa ya kwamba mwenye haki wako Mungu ataishi kwa imani yake. Mungu Roho Mtakatifu, naachilia nguvu itendayo kazi ndani yetu katika Yesu Kristo Mwokozi wetu, na yule Roho Mtakatifu anayeachilia mafuta ya neema na kibali. Bwana, huyo Roho na awe ndani yetu na awe ndani yake mpendwa huyu ambaye majira haya amekubali kusikia sauti hii ya Injili na kupokea moyoni mwake kwa imani. Na achilia baraka, na achilia neema, na achilia mafuta, na achilia nguvu, na uso wako Bwana uende pamoja naye katika haki yote na katika mema yote. Rehema na kweli zisifarakane naye, bali zikafungwe shingoni mwake, zikawe kama kilemba kichwani pake. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, njia zake zote zikafanikishwe katika jina la Bwana. Ukafanikishe katika kazi za mikono yake na kubariki katika wingi wa utajiri utokao kwako Mungu uliye hai, na ile haki idumuyo sana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.